So ladies and gentlemen, mambo inaendelea na kuchipuka. Kumbe Sky Victor hakuambia babake kama anafanya video. Sasa hiyo video yenye alifanya YouTube imeleta shida kubwa sana. Babake anamuuliza kwa nini alisema ati time yenye Betty alikuwa anapelekwa hosi hakukua, kwa nini ameenda kuongea kwa YouTube bila yeye kumpea ruhusa. We, hey, my friend, niliwaambia vitu zitachimbuka. Yaani guys, Betty sasa iko hivi. Kumbe Betty haikukuwa kansa. And again guys, hey, sijui kama mmesikiza hiyo video vizuri. Mtoto akasema vizuri, mamake aliamka usiku wa manane, akaenda kwa bathroom, akaanguka, akaanza kutoka kwa kutoa damu. Hey, ndio sasa sijui ni nani aliscream akasema mpelekeni hospitali, mpelekeni hospitali. Kumbe sio leukemia, kansa. Kai. Kai. Ogopeni marafiki, ogopa mtu mwenye amekuoa. For my fellow ladies, usikae kwa ndoa uuliwe hapo ati ukisema watu watasema nini, what are they gonna say behind my back, watanichekelea sijui nini. Guys, can you please run away from that toxic marriage? Mwili yako haina spare part. Betty amekufa kifo ya uchungu sana. Hata unasikia mtoto wake akisema mamangu alikufa kifo ya uchungu sana, alikuwa anakaa ni kama alikuwa na uchungu sana. We? Sasa Betty after kupelekwa pale AAR, huyo mwimbaji akaambiwa adonatie Betty damu, akakataa. Akasema hii hospitali ni very expensive, tumpeleke Kenyatta. Mpaka nasikia walikuwa wanagonganisha meza hivi kwa hospitali ya wenyewe, mpaka nini wakapewa defamation. Sijui kama mmeona AAR wamewapea defamation, eh? Kwa sababu ya false allegation, eh? Wakakataa kupea nani kudonatia Betty damu. Imagine rafiki yako anakuacha kwa hosi ukikufa. Betty akakuwa transferred to that local hospital KU, akapelekwa Kenyatta Hospital. Kupelekwa huko wakamwachanisha huko peke yake. Sijui kama mmesikiza vizuri, mtoto anasema mamangu alikaa huko the whole day, the whole night. I wish I could have accompanied my mom, lakini haingewezekana juu nilikuwa naenda shule the morning day, mara best yangu alikuwa na birthday. Oh my God. Sasa hapa ndio najiuliza ni rafiki mgani mwenye atakuacha ukiwa kwa giza? Wewe ulienda na ukazima simu, ukapigia bwanake akazima simu. What about family members? Mbona hamkupigia marafiki wengine? Betty ni she's a woman of many. Mbona hamkupigia hao wengine simu? Mbona au kupigia masisters wa Betty simu, mama ya Betty simu, au kupigia Kanyari simu hata umwambie? Ni mara ngapi hapa watu wakitaka damu, tukishaambiwa tuposti mtu fulani anataka damu, kimbieni mahali fulani mpe damu, tunapostingi na huyo mtu anaokolewa within a minute. You have failed Betty as a genuine friend. Wewe ndio umemaliza Betty. And you were after something and you knew what you were doing. That's why ulichukua Betty ukamweka hapa karibu, na ndio maana nimesema rafiki yako ndio adui yako, na nikasema tena kikulacho kinguoni mwako. Nimesema hivyo. Nimesema hivyo my friend. Wewe umemaliza Betty. Betty akakaa hospitali peke yake. Inafika saa 2 hakuna mtu anaenda kumuona. Saa 7 hakuna mtu anaenda kumuona. Saa 9 hakuna mtu anaenda kumuona. Hata maybe hata alikufa juu ya njaa na mnadanganya hapo. Bwanake anajua Betty amepelekwa hospitali.
Rafiki yake anajua Betty ako hospitali. Si ungelala tu hapo na Betty, ama uamkie ukuje kuangalia Betty. Alafu ukajikoroga wewe mwenyewe, ukaenda ukatoa statement. Ati oh, ilikuwa sijui saa ngapi Betty alitoka akaenda kuanza kuhuti gari, ndio majirani wakakuja, na mtoto ameongea tofauti na wewe. Utaambia watu nini? Sisi hatutanyamaza mpaka ukweli ujulikane. Hatuwezi nyamaza. Na mwachane na mtoto wa Betty afanye chenye anataka. Nasikia mmemnyang'anya mpaka simu. Hii online tutapiga makelele, mjaribu muone, mpaka kuandamana tutaandamana. Set the kids free vile mamake alikuwa amewaset. Wewe mzungu, watoto wakikushinda for the time being, pea Kanyari waende wachomee nyama huko kwa kanisa. Tafadhali. You can't, huwezi anza kutesa mtoto mapema hii yote. Huwezi anza kutesa mtoto hii mapema yote. Kama wewe ni mtu mwenye haupendi watoto, kaa kando na hao watoto basi. Ulichukua Betty pia wewe ukamweka hapa, ukaona Betty ni mtu mwenye ako na akili, ni ukaona Betty ni investor, ukamudanganya, ukamudanganya, ukamudanganya vitu zote. We are following this mpaka tuone watoto wameenda kwa nani. Wako na Kanyari ama wako na mzungu. Hatunyamazi hata mfanye nini. We are media personalities and we can't keep quiet. Betty was a musician. Alikuwa kwa hii industry pia. So tutashika Kanyari mkono mpaka tuone amepewa watoto wake. There is no way munasema ati Kanyari ni mwenda wazimu, sijui Kanyari sijui ni nani, ati hatapewa watoto. Tutaandamana hii Kenya, tutaandamania hao watoto hata kama watasema hawataki Kanyari. Najua mahali muko mnatishia watoto mkiwaambia ati waseme hawataki Kanyari. Nini zinatoka mpaka hao ma musician ndio wanaleta evidence. Unaona mtu analeta mpaka video. Saa hii umerekodiwa na AAR Hospital. Thank God walirudisha CCTV hiyo siku, wakacapture vile mlikuwa mnafanya. Vile ulikuwa unasema na unajifanya wewe ni rafiki wa Betty. What kind of friend? Unajua kama CCTV yako inaonekana huko? Eh? Unajua hivyo CCTV yako saa hii ina trend. Vile ulikuwa unasema ati hiyo si ni expensive, vile ulikuwa unasema huwezi donatea Betty nini damu. Si mungeambia hata watoto wake waende wamdonatie damu. Damu ndio ilimwagika mingi. Sitaki kuongea sana, lakini acheni kudanganya watu. Ukweli unakuja, imebaki tu kidogo. Tunagojea ka kitu tu kadogo hivi. Tutamwaga kila kitu, yani tutakuwa tunakuja na evidence. Hey, you better change your statement before it is too late. Na mume discriminate family members, sijui mnawaona ni kwani hata kama hawana pesa, hata kama hawajasoma, they are the family members of Betty. Betty ako na siblings wengi sana. Ako na ma cousins, ako na ma uncles, ako na ma aunties. You isolated them as if they were having corona. Kila kitu tutasema mututusi mufanye nini, nyinyi ndio losers. Because the truth shall set us free. That is what we are after. That is what we are after. The truth. Nimewambia imebaki kidogo hivi. Be ready. Get ready. Mpaka mnatishia mtoto anakuwa confused. Anasema anataka wa baba wawili. Mzungu siaende kwake atafute watoto, huyo sio mbaba. Aende kabisa.